Kocha Nabi apangua kikosi cha Yanga dhidi ya Singida Big Stars. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kipo Singida kikiwa kinafanya maandalizi yake ya mwisho kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Singida Big Stars, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaotarajiwa kufanyika hapo kesho Alhamisi katika uwanja wa Liti huko Singida. Lakini taarifa ni kwamba kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amepangua kikosi chake kuelekea katika mchezo huo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Yanga inapata ushindi katika mchezo huo. Ikumbukwe Yanga katika michezo miwili iliyopita kuna baadhi ya wachezaji ambao hawajatumika kabisa katika michezo hiyo. Hiyo ni kwa ajili ya rotation ambayo kocha huyo anaifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo na wachezaji wanapata nafasi ya kupumzika, kutunza energy kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo Yanga inawakabili, huku pia ikikumbukwa Yanga wanakumbwa na ratiba ngumu ndani ya mwezi wa tano. Yanga ilitakiwa icheze mechi 7 ndani ya mwezi wa tano kabla ya kupunguzwa kwa baadhi ya mechi kusogezwa mbele kama ile mechi ya Singida Big Stars ambayo ni ya kombe la FA, kombe la Azam la shirikisho ambalo ratiba tayari imeshapanguliwa. Baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza katika michezo iliyopita ni Joyce Lomalisa Mutambala, Faridi Musa, Juma Shabani, Yannick Bangala Litombo ambao hao wanatarajiwa kuwepo katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars kulingana na kocha Nabi kupangua kikosi. Kuelekea katika mchezo huo, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi ameweza kuzungumza juu ya kupangua kikosi hicho ambacho amesema wachezaji ambao amewatumia katika mchezo uliopita au michezo miwili iliyopita dhidi ya Rivers United, basi anaweza akawapumzisha na wengine wakachukua nafasi kwa ajili ya kutumikia mchezo ya ligi kuu. Kocha Nabi amesema kuna baadhi ya wachezaji ambao aliwapumzisha kwa makusudi kwa ajili ya kutunza energy kwa ajili ya michezo mingine. Anawapumzisha kwa ajili ya kutokuumia, kwa ajili ya kuipa nguvu Yanga katika michezo inayofuata kama dhidi ya Singida Big Stars. Baadhi ya wachezaji ambao hawakutumika ni kama Kennedy Musonda, Yannick Bangala Litombo, Juma Shabani, Joyce Lomalisa Mutambala, Faridi Musa, lakini pia vile vile Khalid Aucho. Mchezo wa kwanza alianzia benchi kisha akaingia mwingine. Kennedy Musonda hakucheza kabisa, Yannick Bangala hakucheza kabisa, lakini pia Joyce Lomalisa Mutambala na Juma Shabani hawakucheza kabisa katika mchezo wa nyumbani na kuapisha Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job, Clement Mzize, bila kumsahau Jesus Duka Pele Morocco ambao walipata nafasi ya kucheza. Zawadi Mauya alipata nafasi ya kucheza. Hivyo kuna baadhi ya wachezaji ambao katika michezo iliyopita hawakucheza, lakini katika michezo zile ya Singida Big Stars utawaona. Kennedy Musonda utamuona, Bernard Morrison utamuona, Yannick Bangala utamuona, Juma Shabani Soja ya Bemba utamuona, bila kumsahau Joyce Lomalisa Mutambala utamuona katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars. Kikosi cha Dar es Salaam Young Africans kinahitaji ushindi katika michezo mitatu ili kuweza kujitangazia ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu ambapo watakuwa wameutetea kutoka kuuchukua msimu uliopita ambapo Yanga walikuwa mabingwa kwa kuwapokonya Simba ubingwa ambao waliuchukua mara 5 mfululizo, jambo ambalo uteja huo umefutwa chini ya kocha Nasreddine Nabi pamoja na uongozi wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na watendaji wake wote, msaidizi wake Arafat Haji pamoja na wengine.